Wa Kiambaa, Mheshimiwa Kawanjiku, na bado nimetumwa na Wamuratha, Women Rep wa Kiambu. Hao wote walikuwa kwako nyumbani pale Kitengela na mkakaa na wao. Pamoja na hiyo, nimetumwa na pole na salamu bado kwa watu wa hapa na Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu bado ndiye rais wa hapa Laikipia. Na ndio niketi niseme hivi, nimeshtuka sana kuona ati chairman ako na wafuasi wengi hivi vyenye hata mimi sijaifikiria, na hata nimeshtuka nimeona ni watu serious. Ninaona jama ikoragwo i serious. Watu wamekuwa wakiwaharibia jina miaka nyingi nchi hii, wanaharibiwa jina, hata watu wanawaogopa. Na siku ya leo tumekaa na wao vizuri, ndio wanatuchunga, ndio wanatukaribisha, ndio tumekaa na wao hapa. Na ningetaka ijulikane siku ya leo, nikiongea kama mtu wa Mount Kenya Region, ile statement inakuanga ya kuita jeshi ya Maina Njenga Mungiki na ya kuwaita criminals na kuwashika ovyo ovyo, hiyo ikome kabisa. Mtu mmoja akifanya makosa akuwe anashikwa na makosa yake yeye mwenyewe. Hatujasema hakuna mtu mbaya katikati ya jeshi, lakini pia tunasema mtu akifanya makosa ashikwe yeye peke yake, badala ya kusema ni jeshi yote ya Wakikuyu ambayo ni mbaya. Will as many as of the similar opinion say aye? The ayes have it. Hakuna option ya ni. Na kitu ingine, sijaiona Mkikuyu yeyote, wacha niseme hivyo, watu wengi bila kuwapea pesa. Na mwaka wa last year nilikuwa nimeingiza baridi kidogo, nilikuwa nashindwa kiongozi wa Wakikuyu hapa kwa siasa ya mlima ni nani. Lakini vyenye nimewapima na vyenye nimepima siku ya leo na vile nimejionea na macho yangu, bwe ndobwa, acha hivyo, mnafurahia hivyo. Nimenotice pia chairman hana deputy. Na kwa sababu mimi ndio peke yangu Central mzima ambaye ni independent, ambaye aliingia nikiwa independent, ambaye hana shida na mtu Kenya hii, mimi siku ya leo nimejiweka kama vice chairman wa chairman. Unajua kiti ya kiongozi haiwezi kaa bila mtu amekalia. So kabla mpate vice chairman, mimi ndio nimekali. Sio ni vizuri? Na mwisho, najua marafiki wangu wengi sana wa jeshi waliniona nikitetea Maina pale bunge. Wakati tulikuwa tunatoa Gachagua, mimi nilikuwa pande ya kumtoa. Na wakati niliongea, nilisema kitu ya kwanza ya kumtoa ni kuweka huyu ndani, na wale wa mama aliweka Nyeri, na wale alishikisha Nakuru, na hiyo ni sababu ya kumtoa kwa kiti na akatoka. Na reke ndimwire andũ aitũ, na mũmenye niĩ ndĩ wa indi. Ithuĩ nĩtũcecaga. Korwo mũkoro ũcio ũrĩ o gĩtĩ-inĩ nginya thaa ici mũndũ ũyũ eho, tũngĩrĩ akuũ Ngai mwathani. No nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa chairman ahoyaga, akĩehererio thĩna wothe, tondũ eciragia nĩwe ũkweheria Maina mbere, Ngai akĩmweheria mbere, na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria.
Finally, hapa kunaitwa Mount Kenya Region kwa Wakikuyu. Kuna viongozi wamejitokeza wakisema wao ndio viongozi wa Wakikuyu, na wametumia hiyo kitu kwenda kunegotiate na presidential candidates ambao wanasimama 2027. Juzi tumekuwa na Uhuru Kenyatta amesimama akasema analeta Matiang'i, na ni vizuri kila mtu ako na right yake. Tukakuwa na Gachagua akasema pia yeye analeta Kalonzo. Kwa hivyo Wakikuyu wameletewa watu wangapi? Wawili. Ile kitu tuko na bahati nayo ni moja. Chairman Ndovu yeye hajaongea, na kama chairman hajaongea, wao wengine wote wameongea, hiyo ni null and tuko pamoja. Na mimi nataka nipe chairman advice moja. Siku za chairman Maina Njenga kwenda akishikashikwa na kuwekelewa bunduki. Sasa huu ni wa kuwekelewa bunduki na bangi. Maina no agikorwo na bangi, ona ndakiagĩrĩrwo aigĩrĩrwo kĩndũ kĩnene, tiga aigĩrĩrwo bomu. Sasa bunduki ni nini? Hata bunduki ya Kenya kuchukua barua ya Kenya ni less than 10,000, na huyu anaweza afford hiyo pesa. So tuseme hivi, kwa sababu kuna Wakikuyu wenye wamekuwa wana set up chairman na kuonyesha kama yeye anapinga serikali, ijulikane ati chama yetu haipingi serikali ya Kenya. Are we together? Ndio wakifanya kazi yao wanafanya na amani bila kuguzwa na mtu yeyote. Sawa sawa. Na mwisho 2027, mimi niko na rafiki yangu anaitwa William Samoei Ruto. Mpigieni makofi. Na siku ya leo nitamwambia maneno matatu. Moja, kuna jamaa nimeona ako na watu wengi sana na nimeona Laikipia. Na kitu ya pili nitamwambia kuna jamaa anaitwa Maina Njenga na pia nimejua siku ya leo tutakuwa tunamuita Ndovu. Na nitamwambia tena ako na wafuasi wengi sana, aache kudanganywa na wale wengine wanawadanganya wako na watu. Akitaka kura ya 2027 aongee bado na ndoo hiyo ni sawa sawa au nehega? Na nikiketi nimetumwa kwa Musalia Mudavadi na wakili Njiru Ndegwa ambaye ni wakili wetu, lakini nikutangazie wakili, mimi si mtu wa kutumwa ovyo ovyo. Ukitaka mtu wa kutuma umpigie simu ama umuende umtafute kwa ofisi. Kitu ya pili, mimi ni independent, mimi si wa chama yoyote, so na siwezi tumwa na hizi chama ndogo. Sawa sawa. Na bado ameongea maneno ya Safaricom, akasema Safaricom, kampuni ya Safaricom imeuzwa. Na bado akiongea akasema ati serikali iko na 35% shareholding kwa Safaricom. So akiambia watu ni Safaricom mzima inauzwa, ni kuonyesha hajui Kenya anasema, kwa sababu kampuni iko na shareholding 100%. Na kama mtu anataka kuuza yake kidogo 35, juu wale wengine 65 hawauzi, haezi ulizwa na mtu yoyote. Kwa hivyo hiyo project ya DCP na ya one term ya kusema mnauza vitu hata zenye hazijauzwa ni mzuri, lakini tumewazoea. Na nikimaliza niseme hivi, tumewazoea. Nikimaliza niseme hivi, niulize watu wangapi wanajua ng'ombe? Mkono juu. Si mnajua ng'ombe? Ũngĩona ng'ombe ĩna mũrukĩ, ng'ombe ĩna kĩ? Ng'ombe ĩna mũrukĩ, na hena ng'ombe ĩciarĩte na ĩna iria.
Na wĩ mũciari mũgĩ na wĩna ciana ta chairman ũyũ wĩna jeshi ĩno yothe mũrũmĩrĩire, agĩrĩirwo gũkama ng'ombe ĩrĩa ĩna mũrukĩ kana ĩrĩa ĩna iria? Agĩrĩirwo gũkama ĩrĩkũ? Tondũ ĩno ya mũrukĩ ndĩũĩ ĩkagwatia rĩ, ndĩũĩ ĩgaciara rĩ, ndĩũĩ kana ĩkagwatia na ĩhune. Twĩ hamwe? Ng'ombe ĩkamwo ĩrĩa ĩna iri. Hau nĩ hega. Bas, sasa nataka kila mtu asimame. Ndĩmwĩrie nĩ niĩ vice chairman na mũrĩkaga ũrĩa ndauga, na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria. Mumepokea salamu ya deputypresident wetu?
Yes.
Mumepokea salamu ya William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya? Wangapi wanasema Maina Njenga afanye kazi na serikali ya Kenya? Wangapi wanasema Maina Njenga?